Naam, karibu mtazamaji wa TBC1 kwenye Jambo Tanzania baada ya kupata taarifa ya habari, na sasa ni wasaa wa majadiliano hapa asubuhi ya leo tukiwa tumebarikiwa na mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya usafiri wa anga nchini TCAA Hamza Johari. Habari za asubuhi.
Nzuri sana, asante, nashukuru.
Sasa mwenzangu Zetuni Hamisi hapa kudadavua siku 100 za Rais Samia Suluhu Hassan kwenye upande wa anga la Tanzania na safari za anga Tanzania ikiwa kwa sasa hivi tuna sifa nzuri sana.
Tumetoka pia kuona maboresho yanaendelea katika uwanja wa ndege wa Mwanza.
Uwanja wa Mwanza.
Yeah.
Pia tutazungumza hilo. Karibu sana. Tungeanza hii na TCAA, majukumu yake angalau kwa kidogo, na ule mkanganyiko na
TCAA na TAA
tupe uelewa huo asubuhi hii hapa.
Asante sana, asante sana. Mimi nianze tu na kushukuru kwamba tumeweza kukutana asubuhi hii tukiwa na afya njema. Kwa haraka tu niseme kwamba katika sekta yoyote ile kiuchumi tunachukulia kwamba hilo ni kama soko. Kwa hiyo kama ni soko, maana yake ni kwamba kuna wadau ambao wanahusika kwenye hilo soko. Kwa hiyo katika wadau hao ambao wanahusika kwenye hilo soko, ili waweze kufanya biashara zao na shughuli zao vizuri, lazima kuwe na msimamizi wa hilo soko. Kwa hiyo kuna wizara husika ambayo yenyewe kazi yake kubwa ni kutengeneza sera pamoja na sheria, lakini sasa inabidi uwe na msimamizi wa kusimamia hilo soko ili liweze kunyumbulika na kwenda vizuri, wafanya biashara waweze kufanya shughuli zao vizuri. Ukienda Kisutu pale sokoni lazima kuna msimamizi wa soko. Kwa hiyo tunapozungumzia soko la usafiri wa anga, kuna msimamizi wa soko ni Mamlaka ya Usafiri wa Anga. Kwa hiyo TCAA ndio msimamizi na mratibu wa soko, kuweka kanuni, kuweka sheria, kuweka viwango, kuweka taratibu za ufanyaji kazi.
ambayo ndio TCAA
Kwa hiyo ukishakuwa na msimamizi wa soko sasa ndo unaenda sokoni kuangalia sasa wadau hao wanaofanya biashara huko ni kina nani. Kwanza utakuta mashirika ya ndege, kwa sababu wao wameona kwamba kuna biashara, kuna fursa, watu wanahitaji kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa kutumia ndege. Kwa hiyo wanaamua kuanzisha mashirika ya ndege. Utamkuta Air Tanzania sokoni, utamkuta Precision Air sokoni, utamkuta Auric Air sokoni, utamkuta Coastal Aviation sokoni. Lakini sokoni pia utawakuta wengine wao wanatoka nje ya nchi, wanaona kuna fursa, watu wanahitaji kuja Tanzania, watu wanatakiwa kutoka Tanzania. Utamkuta Emirates sokoni, utamkuta Oman Air sokoni, utamkuta British Airways. Hao ni watu ambao ni mashirika ya ndege yako sokoni, lakini kuna msimamizi sasa nataka ahakikishe kwamba wanafata taratibu, wanafata viwango na kadhalika kama msimamizi. Lakini sasa wengine wao wameona kwamba ndege hizi haziwezi kubaki angani tu, lazima zishuke chini. Kwa hiyo kuna fursa hapa, sisi tujenge viwanja vya ndege ili zitue tupate hela, ili zitue abiria waje pale tu. Wao wanaamua kuingia sokoni kama watengenezaji wa viwanja vya ndege. Unamkuta mamlaka ya viwanja vya ndege. Kwa hiyo ni Tanzania Airport Authority.
ambayo ndio TAA sasa.
Kwa hiyo Tanzania Airport Authority, yeye mdau yuko sokoni. Kwa hiyo na yeye tutamwangalia, tutampa viwango, ajengeeje viwanja, hivi ndio viwango, atoeje hiyo huduma na kadhalika. Kwa hiyo kabla hawajaanza kujenga watakuja kwa msimamizi wa soko ambaye ndio sisi Mamlaka ya Usafiri wa Anga, tuweze kuwapa maelekezo na kuwapa viwango vya kwa mfano anaweza kusema nataka kujenga kiwanja cha ndege hapa, naomba ruhusa. Kwa hiyo tutakwenda kuangalia eneo hilo, je, linaruhusu? Hakuna vikwazo, hakuna mambo ambayo ni hatarishi. Tutasema hapa kweli unaweza ukajenga. Na hali ya kiudongo nayo imekaaje? Hakuna maji maji hapa, utaweza kuweka lami hapa, alafu kesho panaanza na kadhalika.
Na sawa,
Kwa hiyo mamlaka ya viwanja vya ndege yuko sokoni anafanya biashara, sisi ni wasimamizi na wao tunawasimamia kwa kutumia kiambatisho cha 14 cha mkataba wa Chicago.
wasimamizi.
Chenyewe ndio kimeainisha shughuli zote za ujenzi wa viwanja vya ndege na viendeshweje na vifanyeje kazi. Kwa hiyo ukisikia kwamba tuna mwaka jana kama mnakumbuka nilifunga viwanja vya ndege karibu 300 vile vya polini polini, kwa sababu tayari vilikuwa viko maporini, havijapata huduma muda mrefu, nyasi zimeota sana. Kwa hiyo sasa mimi ndio msimamizi wa soko kama mamlaka ya usafiri wa anga, ilibidi tuvifunge. Lakini baadaye sasa wameanza kuja mmoja mmoja, wameeleza namna watakavyoboresha. Kwa hiyo kwa kifupi tu ni kwamba tofauti ya mamlaka ya viwanja vya ndege na mamlaka ya usafiri wa anga, mmoja ni msimamizi, mmoja yuko sokoni anafanya biashara.
Sawa. Anafanya biashara huyo. Umetaja hapo mkataba wa Chicago hapo. Mtu mwingine anaweza kusema tunaongozwaje hiyo na mkataba huo
Ni sahihi kabisa kwamba wakati huo ndege zilipokuwa zimegunduliwa na zikaanza kuwa sasa zinaruka, ilionekana ni muhimu sana tuwe na sheria za kimataifa na kanuni zinazofanana zitakazosimamia, kwa sababu ndege hizi zinaweza kuruka kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine. Kwa hiyo tulianzia mwaka 1919 kule Paris, tukaja na mkataba ambao utaweka sheria ya kimataifa itakayosimamia usimamizi na uendeshaji wa usafiri wa anga. Lakini mwaka 1944 tukaenda Chicago kwenda kuuboresha, ndio tukatengeneza Chicago Convention, lakini ikaunda na taasisi ya kimataifa itakayosimamia usafiri wa anga, ambayo na yenyewe sasa tunapokuja kwenye nchi sisi, kwa sababu ni wanachama, ndio tunaunda taasisi ambayo ni msimamizi wa kwenye nchi.
ambayo itaenda na tafsiri ya mikataba yote hii.
Sahihi kabisa.
Khalid, tunaelekea siku 100 za serikali ya awamu ya sita. Unakumbuka wiki iliyopita wakati mkeka wa madisi unatoka, ile ilikuwa ni siku ya 90 ya Rais Samia madarakani. Johari, tupe tathmini katika sehemu ambayo wewe unaisimamia. Siku 100 za Rais Samia tunaelekea, nadhani leo ni siku ya 90 na kitu, tunakaribia ya 100. Tupe tathmini.
Zimeathiri vipi huko?
Nafikiri labda niseme tu kwamba kitu cha kwanza kabisa ambacho Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anaenda tunasema kukiachieve katika usafiri wa anga ni kitu ambacho tumekuwa tukikifanyia kazi kama nchi wanachama wa Afrika Mashariki kwa muda mrefu, kwamba tulikuwa tunataka tuwe na usimamizi wa anga, maana sisi ni mamlaka ambayo tunasimamia usafiri wa anga ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kuna mamlaka kama hii Kenya, kuna mamlaka kama hii Uganda, kuna mamlaka kama hii Rwanda, kuna mamlaka kama hii Burundi na South Sudan ambaye amejiunga.
Ndio maana ile tunapata ile tafsiri ya anga la pamoja sijui.
Anga la pamoja, sahihi kabisa.
Ehe, tu.
Sasa anga la pamoja ni zoezi ambalo tumekuwa tukilifanya muda mrefu bila kuweza kufikia mwelekeo ambao unatupelekea pale tunapotaka kwenda. Tunachokitaka sasa hivi sisi tunataka kwamba ndege zinapoingia kwenye anga la Afrika Mashariki ziweze kupata huduma pamoja na taratibu zinazoshabihiana. Asitoke Tanzania akienda Kenya anaenda kukutana na taratibu nyingine, akiingia zinazoshabihiana.
Aha.
Ndio hiyo tunaita seamlessness operations ya aircraft movement kwenye ukanda huu. Kwa hiyo hilo zoezi limesumbua muda mrefu sana. Lakini baada ya yeye kuja na kutokana na maelekezo ambayo tumekuwa tukiyapata, yametuchagiza sisi kukimbiza zaidi, na hasa kwenye ile ziara ambayo alifanya kule nchini Kenya, kukimbiza zaidi kuhakikisha kwamba haya mambo ambayo yataboresha mashirikiano katika Afrika Mashariki tunayakimbiza kwa kasi na yanafika mwisho.
Kwa hiyo bila shaka hivi karibuni mambo haya yatakuwa sawa.
Kwa hiyo tarehe 7 mpaka tarehe 11 mwezi huu wa 6 tulikuwa Zanzibar, wakurugenzi wakuu wa mamlaka za usafiri wa anga wa nchi za Afrika Mashariki.
Afrika Mashariki.
Kwa hiyo tulichokutana Zanzibar tumefikia mwisho na tumepitisha ile Memorandum of Understanding kati ya nchi hizi ambazo inaenda kushabihisha taratibu za ndege kuruka katika anga zetu ziweze kushabihiana.
Kubaliano.
Maana yake ni kwamba kwa mfano ndege inapokuwa inaingia kwenye nchi husika huwa inapewa kitu tunaita SSR code. Akishapewa ile rubani, akishaitune ile kwenye ndege yake, ndo anaingia sasa kwenye hiyo anga ili tuweze kumtambua vizuri, aweze kusatiri kwenye hiyo anga mpaka avuke. Lakini akiingia Kenya atapewa nyingine, akiingia kwingine nchi atapewa nyingine. Kwa hiyo inamsababisha anakuwa na mzigo mkubwa yule rubani.
Kwa hiyo kitaalamu mnafahamu mipaka hiyo eh? Ndege ikishaingia tu katika anga hizo.
Inafahamika kabisa. Tunaita flight information regions, yani kanda ambayo inakuwa inatoa taarifa za ndege katika nchi husika. Kwa hiyo kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunaita Dar es Salaam Flight Information Region, kuna Nairobi Flight Information Region. Sasa tunataka tuziunganishe, yule akiingia ndani ya Afrika Mashariki akipewa ile kodi iwe moja tu, Sio tena akifika Kenya aenda kubadilisha, akifika wapi.
Inakuwa ni moja.
Sasa tumepitisha kama wakurugenzi wakuu wa mamlaka za usafiri wa anga Zanzibar tarehe 7 mwezi huu wa 6.
Hiyo italeta chachu zaidi katika usafiri hizo za anga.
Kwa hiyo nafikiri katika siku 100 za Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan, milestone ya kwanza hiyo tumeshapitisha. Na kesho siku sasa hivi tunaendelea wakurugenzi wakuu wote wa mamlaka za usafiri wa anga wako hapa Dar es Salaam. Tunaendelea na kikao pale Four Points ile iliyokuwa New Africa Hotel zamani kwa ajili ya kufikia mwisho. Na kesho siku ya Ijumaa mawaziri watakuja wa nchi husika watakuja kuungana na sisi na pengine tutasaini ule mkataba, na kuanzia sasa tutakuwa tumeshabihisha operesheni za ndege katika anga la Afrika Mashariki.
Sawa sawa. Sawa. Tukitaka kuzungumza pia juu ya viwango vyetu vya safari hizi za anga kwa sasa hivi tupoje hivi?
Tuko vizuri viwango, kwa sababu katika usimamizi wa anga tukizungumzia eneo hilo la aircraft management, kwa maana ya kuziongoza hizo ndege ziweze kwenda vizuri, unahitaji kuwa na mifumo na mitambo ya kisasa. Kwa hiyo sisi Tanzania sasa hivi kwa nchi za Afrika Mashariki ndio tunaongoza kwa kuwa na rada ambayo ni ya kisasa zaidi, na sio tu Afrika Mashariki, Afrika nzima. Rada ambayo inatoa taarifa vizuri na inaweza kuziongoza hizo ndege vizuri na kwa ufanisi mkubwa. Na ni uzuri tu ni kwamba ni rada ambayo tumeifunga ikiwa na mifumo ambayo inaweza kujenerate kwa kuoanisha na ile mifumo yetu ya billing ankara sahihi, kuhakikisha kwamba kila ndege inayokatiza basi mapato stahiki tunayapata.
Kwa hiyo ufungaji wa rada zile imeleta faida kubwa.
Umeleta faida kubwa sana katika nchi. Lakini tukija kwenye usalama, sisi kama nchi sasa hivi unajua shirika la usafiri wa anga duniani nataka kila nchi viwango vyake vya usalama ikipimwa kwenye mizania ile au ile mitihani ile ya kuangalia uwezo wake inatakiwa iwe na 60% kwenda juu. Kwa hiyo sisi sasa hivi tuko kwenye 69%.
Sawa. Na mnao wadau wa pembeni wanaotoa huduma ile ya marubani ama hao wanahusika moja kwa moja kwenye wasimamizi nyinyi?
Kama nilivyosema, sisi kama wasimamizi, wadau wote wanaotaka kufanya shughuli zozote katika usafiri wa anga lazima tuwape leseni na pamoja na kuwapa viwango. Kwa hiyo kwanza kuna mashirika yenyewe tutayapa ithibati kwamba yana sifa ya kutoa huduma za usafiri wa anga. Yakipoteza sifa tutayafuta. Lakini kuna wafanyakazi wanaotaka kuingia, kwa mfano marubani, mainjinia, wahandisi, ni lazima pia vile vile tuwahakiki na kuwapa leseni stahiki kwamba rubani huyu ana sifa ya kuweza kurusha chombo,
Na viwango vya marubani vinavyotoka hapa nchini vinakidhi haja hiyo ya kimataifa?
kwa sababu ni sheria ya kimataifa. Kwa hiyo tukikupa sisi leseni itatambulika na nchi nyingine yoyote mwanachama wa mkataba wa Chicago.
Okay, sawa sawa. Vipi athari za janga hili la corona zimekuwa zikitafsiriwa kwenye nchi tofauti, anga likiwa limepata mushkil, maana safari nyingi zinatumika za anga hivi. Kwa hapa kulikuwa na athari zozote hivyo?
Athari zimekuwepo kubwa sana, kwa sababu kama mnavyokumbuka korona ilivyoingia pale mwanzoni tulikwenda mpaka tukafunga anga letu. Kwa hiyo tulivyofunga anga kulikuwa hakuna movement zozote za ndege, usafiri wa anga ulikuwa umesimama. Lakini baadaye tukafungua anga, lakini baada ya kufungua anga bado uliendelea kusuasua. Kwa hiyo unakuta kwamba mashirika ya ndege yameathirika kwa sababu yenyewe yanapata tija kama yakifanya biashara. Sasa kama usafiri umesimama yanaathirika. Kwa hiyo wakaathirika kimapato, wakaathirika kiutendaji, wakaanza kujikuta kwamba sasa wanaanza kufikiria namna ya kupunguza wafanyakazi. Kwa hiyo korona imeleta athari kubwa sana, yani ni athari ya moja kwa moja. Hata watalii ambao walikuwa wanakuja nchini sasa ilibidi wapungue kwa sababu sasa ndege zilikuwa haziji. Lakini niseme tu kwamba sasa baada ya kufungua sisi anga na hali inavyoendelea sasa hivi duniani, Hali imeanza kurudi taratibu. Kwa mfano shirika la ndege la Emirates ambaye ndio mdau wetu mkubwa kutoka nje ya nchi, yeye alikuwa anakuja kila siku, lakini sasa hivi baada ya corona akafunga kabisa, alikuwa haji, lakini baadaye akaanza kuwa anakuja mara moja tu kwa wiki, lakini imeenda akawa anakuja mara mbili kwa wiki. Sasa hivi Emirates anakuja mara tatu kwa wiki, KLM anakuja mara tatu kwa wiki, Ethiopia yeye anakuja kila siku, Kenya Airways na yeye sasa hivi anakuja.
Kwa hiyo angalau safari hizi zimeanza
Yani soko sasa hivi limeanza kunyumbulika, yani linaanza kurudi katika hali yake ya kawaida. Lakini kujibu swali lako ni kwamba athari ya corona imekuwa kubwa sana katika usafiri wangu.
Zaituni, tulikuwa tulizungumza hapo off mic, changamoto za viwanja vya ndege, miundombinu yake. Mmekuwa nayo mkiwasimamia hao kwa kiasi gani kuhakikisha kwamba tunajua serikali imekuwa ikikarabati viwanja vingi sana na kurudisha hadhi ya viwanja vya mikoa na hususan ujio wa ndege zetu mpya hizi kwenda kufungua safari za anga kwenye mikoa tofauti, lakini kumekuwa na baadhi tu ya changamoto kadhaa hususan kwenye viwanja vya ndege. Yupo baadhi wanasema maji saa nyingine kwenye
Baadhi. Kuna vingine vinakuwa ni viwanja vimekamilika, lakini changamoto ndogo ndogo vinafanya visitumike. Kwa mfano nimewahi kufika katika uwanja wa ndege wa Mpanda kule Katavi. Uwanja ni mkubwa mzuri, lakini kuna shida moja tu, hakuna gari la nani la zimamoto.
zimamoto.
Kwa hiyo unakuta kiwanja ni kikubwa kinatumika, lakini kuna athari ndogo ndogo tu ambazo zinasababisha mambo kidogo yanakuwa haijakaa sawa.
Asante. Niseme tu kwamba changamoto haziishi wakati siku zote zinakuwepo, lakini niseme tu kwamba serikali na mamlaka ya viwanja vya ndege kwa ujumla wamekuwa wakijitahidi kuhakikisha kwamba wananyumbulika na ukuaji huu wa kasi wa sekta ya usafiri wa anga, hasa baada ya Air Tanzania kufufuliwa kwa kasi na kuwa inaenda maeneo mengi. Eneo kama hilo la Mpanda unalolisema kulikuwa hakuna huduma kabisa. Yaani ndege zilikuwa haziendi. Kwa hiyo jitihada zikafanyika, sasa hivi ndege zinakwenda kule. Changamoto ya gari la zimamoto ilikuwepo pale mwanzoni, lakini sasa hivi haipo tena, kuna gari pale. Na changamoto zingine zote hizi ambazo zinaendelea kuripotiwa kila siku, lakini kimsingi zaidi ni kwamba mikakati inaendelea kuwekwa kuhakikisha kwamba tunazitatua kila siku. Changamoto ya gari la zimamoto Mpanda ilishatatuliwa siku nyingi.
Na mmekuwa mkifuatilia nyinyi moja kwa moja ama mmekuwa mkipokea taarifa kutoka kwa wateja? Kwa mfano tuliamka na taarifa ile changamoto Mwanza, maboresho mazuri kabisa, lakini abiria tu alisema yeye hajaridhishwa na ubadilishaji wa ratiba na safari za ndege.
Kutoka Mwanza.
Sasa nyinyi mmekuwa mnapata taarifa hizi kutoka kwa wateja kama hao ama mnakuwa mnaenda wenyewe mnafuatilia?
Kuna namna tofauti.
Kuna njia nyingi ambazo sisi tunafanya kazi. Kwanza, katika mamlaka ya usafiri wa anga tuna wakaguzi. Kwa hiyo wakaguzi wako wa aina mbalimbali. Kuna wakaguzi wa ndege, kuna wakaguzi wa viwanja vya ndege, kuna wakaguzi wa mambo ya kiulinzi na usalama, tuna wakaguzi wa aina mbalimbali. Kwa hiyo wakaguzi wale wana ratiba zao za kufanya kazi zao. Kwa hiyo wanapokwenda wakibaini chochote ambacho hakijakaa vizuri, wanawasiliana na muhusika kuhakikisha kwamba anarekebisha hiyo kasoro. Lakini kuna zile taarifa ambazo mnazipata. Mnapokea tu malalamiko, mnapokea tu taarifa, au unasikia mtu fulani amesema fulani eneo fulani kuna tatizo fulani. Kwa hiyo nayo hiyo tukiipata inapelekwa kwa wakaguzi, wakaguzi wanaenda kuhakikisha kwamba kweli kuna hilo basi, na baadaye kukaa na mdau husika. Sisi kazi yetu ni kurekebisha. Kwa hiyo unakaa na yule muhusika kwamba bwana, kuna hili, hakikisha hili linakwenda kwa mujibu wa sheria na taratibu.
Sasa
Khalid, tumezungumza kuhusu mafanikio na kubwa zaidi amezungumza kuhusu kukutana kwa wakurugenzi hawa wa mashirika wa TCAA inasema kwa Tanzania na Kenya, sio na Uganda. Hilo ni moja kati ya mafanikio ambayo tumezungumza kwa siku 100 za Rais Samia Suluhu Hassan madarakani. Tukizungumzia sasa general katika kipindi ambacho wewe umekuwa ukifanya kazi, yapi makubwa ambayo tunaweza kuyataja au kusema hili na hili na hili kama mafanikio?
La kwanza kabisa niseme, nilikuwa najaribu kusema pale mwanzo kwamba sisi kama Jamhuri ya Muungano wa Tanzania uwezo wetu wa kusimamia na kudhibiti soko ukipimwa kwenye ile mizania ulikuwa asilimia 37.8 mwaka 2013. Kwa hiyo sasa hivi tunavyozungumza Uwezo wetu wa kusimamia na kudhibiti tunapopimwa kwenye ile mitihani ya kimataifa ni asilimia 69.5, 37, na global average unatakiwa uwe asilimia 60.
Kutoka 30 na
Kwa hiyo sisi tuko juu ya asilimia 60. Kwa hiyo kimataifa anga la Tanzania au kufanya shughuli za anga Tanzania ni salama na tunakubalika. Lakini la pili, sisi tulikuwa tuna mifumo yetu ya kuendesha na kusimamia hizi safari za anga katika masuala ya kimitambo, tulikuwa tunatumia mifumo ya sauti zaidi, radio. Lakini sasa hivi tunatumia mifumo ya kuangazia, yani tunaziona ndege zote kwa maana ya kwamba tunatumia rada. Kama mtakumbuka vizuri, mwaka nafikiri 2012 au 2013 ndege ya Ethiopian Airlines ilitua kwa bahati mbaya Arusha Airport wakati ilikuwa inatakiwa itue Kilimanjaro. Ndege kubwa Boeing 777 imetua Arusha Airport, uwanja mdogo ule.
mdogo.
Kwa sababu gani? Rubani amefanya makosa tu, ameongea na controller amemruhusu kutua. Mimi tayari nimeshauona uwanja, naomba nitue. Akamwambia sawa, tua. Si wanaongea kwa sauti, hamuoni.
Kumbe sio.
Kwa hiyo akatua, kumbe hajafika. Unajua Arusha Airport na Kia ni dakika 5 tu huko. Tena kwa ndege ile inaweza kuwa dakika 3.
Karibu.
Kwa hiyo akatua, kutua ni Arusha Airport. Sasa hivi hiyo ni historia, haiwezi kutokea.
Imekuwa historia. Kwa kifupi, mwisho tukimalizia hapa juu ya ndege zile ambazo zisizo za marubani, kulikuwa na sheria ambazo zililetwa hapa. Mwitikio ulikuwa tofauti. Kwa nini umekuwa na mkazanio ule wa ndege zisizo za marubani, usajili na vitu kama hivyo?
Niseme tu kwamba ndege zisizokuwa na marubani au drones ni ndege.
Sasa Zaituni anaweza kusema ndege ya kwao
Kwa hiyo
Si wala sio kamera, ni ndege.
pale kwenye ungo vipi ile kwenye ungo?
Sio kamera, ni ndege. Kwa hiyo
Ahmed hapa nadhani atakuwa anatuelewa vizuri. Kwa hiyo yule anayeendesha akiwa chini, anayeiongoza na yeye ni rubani pia.
ni rubani na aelewe kabisa kwamba hiyo ni ndege.
Basi nitaanza kumuita.
Kwa hiyo kwa sababu hiyo ni ndege, tayari inaingia kwenye mamlaka yetu na lazima ifate taratibu za anga, ifate rules of the air, ifate taratibu zote. Wewe ukiwa na gari yako pale nyumbani,
Malalamiko yale ya gharama za usajili vipi, mlifikiria hiyo? Maana kile kilikuwa kikubwa.
nafikiri ilikuwa ni mkanganyiko tu. Watu wengi walifikiri kwamba sasa kila mwaka atakuwa analipa kile kiwango. Ile ukishalipa ile mara ya kwanza basi ili ni wakati ule wa kuisajili. Ukishalipa wewe tena utaendelea kutumia miaka yote.
Lakini sasa mipaka ya anga nayo, maana naambiwa hapo hapo Dar es Salaam, ukienda Tanga anga hilo lilisajili tena. Hiyo nayo ni hiyo.
Ukienda Tanga sio kwamba unasajili tena, unatoa taarifa.
Kwamba ndege yangu ipo huko.
Labda niseme sijui dakika kama itanitosha, niseme hivi, unapotaka kuingia kwenye anga kufanya operesheni lazima utoe taarifa kwa muongozaji ndege ili ajue kwamba wewe una operate sehemu fulani. Usipotoa taarifa, hao wengine watumiaji wengine watakuwa hawajui. Kwa hiyo chombo chochote kuanzia kuwasha mpaka kuingia kwenye anga lazima kitoe taarifa kwa muongozaji ndege ili watumiaji wengine wa anga wawe wana taarifa sehemu fulani kuna mtu anafanya shughuli.
Kuna kiwango labda kutoka usawa wa bahari, labda nikisogea sogea tu hapa sitaki kutoa taarifa, labda nikienda huko ndo hakuna.
Lazima, yani wewe ni ndege, hiyo ni ndege.
Kwa hiyo hata kama naenda sawa sawa tu na gari niko
Lazima utoe taarifa kwamba utakuwa na operation sehemu hiyo. Kwa hiyo sisi tunachokifanya pale pale tunawataarifu wanaanga wote duniani, sehemu fulani Tanga kuna drone operation.
Na hofu ni nini hiyo?
Hofu ni kwamba kale kanaweza kaenda juu kakafyonzwa na injini ya ndege, na kikifyonzwa na injini ya ndege linaanguka ndege lote.
Kwa hiyo ina athari.
Ni hatari sana.
Kile kadege kadogo linashusha Boeing.
Katafyonzwa, unajua jet engine inaweza ikafyonza kile kitu. Kwa hiyo ukishawaambia wanaanga wengine Tanga, Muheza pale kuna drones operation, wanakuwa wanajua.
Kuna kitu hiki.
Kwa hiyo watakwenda juu zaidi. Yaani wanachukua lazima,
Na nyinyi mkiwa na taarifa mna marubani mnawaambia.
yani hiyo inatoka mara moja, tunajua sehemu fulani kuna drones operations.
Sawa. Johari Hamza, tukushukuru sana na kwa elimu hiyo na ufafanuzi wa masuala mbalimbali.
Asante sana. Asante sana.
Tukutakie majukumu mema na mwendelezo wa kufanya kazi, maana wanasema kazi iendelee.
Kazi iendelee.
Sawa sawa, tunapata mapumziko, tukirejea hapa ni michezo na burudani, tukijiandaa vile vile kwa magazeti. Asubuhi njema mzee.
Asante sana.
Sawa.